KADUSKO, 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 Kadus.
Si tunaweza anza?
Oh, ni kwanza mnataka tumalize chai ndio tuanze mkutano?
Hapana, tuongee tukikunywa chai.
Oh, you can just proceed. Oh, sasa let me take my briefcase.
All right.
Unajua niko na files mingi juu nauzanga mashamba. Ah. Nimepata yenyu. So here is the title deed. So you just take your time, just you can just look at it, go through everything, details, kila kitu iko hapo, si ndio? You can just have a look.
Finally. Excuse me.
Excuse you?
See, you just told us unaitwa KADUSKO.
Yeah, KADUSKO is my name.
And how comes jina yenye iko hapa ni Ole Sululu?
Ole Sululu. Ah, Ole. Ah. To be honest, tu kusema ukweli, hii shamba yenye nauziza si shamba yangu.
Ni ya nani?
Oh, hii ni shamba ya shule.
Hiyo ni shule gani hiyo?
Eh?
Shule gani?
Acha tu niseme ukweli, mimi ni mwanafunzi. Na hii title deed ni ya principal wa shule yetu. Nienda kwa ofisi yake, nikaiba hii title deed. Nikajiambia tukikuja midterm nitatafuta clients niuzie shamba ya shule. So nikapost pale Facebook that I'm selling a land, and by God grace mka come across the post, mkaniambia you are interested. Nika find a way tutapatana nyinyi, so tumepatana na nimekuja kuuzia shamba ya shule in short.
Wait, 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 wait. We were interested in buying the land, lakini hatukuwa tunataka kununua shamba ya shule.
Exactly.
Actually, if my husband and I knew that unatuuzia shamba ya shule, hata tungekubali kupatana nawe hapa honestly.
Exactly. Mbona tupatane?
Baby, babe, this is a wastage of time. Na nilikwambia tu, hebu let's get out of here.
Hapa ona mama, mama relax, hakuna haja, it's not a wastage of time. Hakuna haja muende. Mshafika, tushapatana. Eh? Mimi kusema ukweli hii shamba ni kubwa sana. It's 50 acres.
50 acres.
50 acres. Na hata siuzi pesa mingi.
Unauza pesa ngapi?
Nauza okay, eka moja 10 bob. So kama ziko eka 50 na eka moja ni 10 bob, hiyo ni pesa ngapi?
500 shillings.
Only 500.
Babe, let's get out of here. Unasikia kenye huyu jamaa anasema, hebu tuende.
Usisikize wanawake watakupoteza.
Some borders, eh?
Okay, sorry.
Tuende babe.
Oh, ni bibi yako, pole.
Babe, tuende.
Sweetheart, kindly relax, eh? And young man, to excuse tujadiliane na bibi yangu nitakuita.
Okay, sasa basi nyi jadilianeni.
Ni sawa, give us a minute.
Sasa. Na umeweka sukari mingi.
Wewe mbona unonja chai yangu? I'll cancel this deal, unasikia?
Ni kuonja. Hakuna haja ya cancel deal juu ya chai. Lakini nyi jadilianeni, have a talk. Ouch. I'm really sorry, ladies and gentlemen, for interrupting that awesome comedy video. But it's because I want to ask you only one question, only one query. Did you know that you can make some extra income at the comfort of your seat? Yes, it is very possible, especially when you trade the Pocket Broker, which will help you earn your first profit quickly and without any unnecessary difficulties. All you need to do to get started is to register, and when you register, start trading within minutes. An accessible interface will help you understand all the features in the platform. And why should you trade with Pocket Broker? Pocket Broker has amazing features. Amazing features like social trading app, trading signal, indicators that are going to help you trade simply, even if you're a beginner. And also there are over 130 assets that will help you earn profit on currencies, stocks, indices, and 24/7 cryptocurrency. Trade the most profitable asset and get a return of up to 92% profit any time of the day. With Pocket Broker, you can trade from any device conveniently from anywhere. And also, you can make your first profit on your first closed transaction. And when it comes to withdrawing of your funds, imagine there is no commission, and also there are multiple withdrawal options. So ladies and gentlemen, Change your life by spending the seconds of your life profitably. That is by clicking the link on the description below to register. And when you register, remember to use my promo code name KADUSKO100 in order to get 100% bonus on your first deposit. That is, when you deposit $50, you're going to get $100 and so on and so on. So I wish you all the best as you start your trading journey.
Babe, babe, don't tell me you're interested in this land.
Babe, I'm interested.
Sweetheart, you must be out of your mind. Unawezaje yani nunua shamba ya shule? Surely. Shamba ya shule, this is school property.
Najua ni shamba ya shule, but sweetheart, angalia, this young man is selling for us this piece of land at a throwaway price. 50 acres for 500 shillings. Hebu fikiria. Ni sisi tutakuwa tunaangukia.
Thank God you know. 50 acres, 500 shillings, si ndio? Hapo ni kuangukia gani tumeangukia, babe?
Sweetheart, ni sisi tumeangukia.
Hakuna kuangukia tumeangukia. Huyu ni mwanafunzi wa shule. Then he doesn't know anything. Alafu we pia ujiulize, unajua kwa nini anatuuzia hii shamba 500?
Kwa nini?
50 acres 500, babe.
Kwa nini?
It's because huu kijana ni wa shule, he doesn't even have the knowledge. Hajui venye mashamba ni expensive huku nje. Hajui vile hata zinauzwa.
Okay, sweetheart.
Babe, babe.
Let me be honest with you. Hapa sasa you are overthinking. Okay, this is my plan, eh?
Ah.
I want us to purchase this piece of land. Tukisha have this title deed. Sisi tuuzie mwenye title deed at a higher price. Juu hii ni original title deed. Angalia.
Hebu ngoja. Ati umesema?
Tuuzie mwenye hii piece of land at a higher price.
Ah. Lakini babe, na huu mwenye hiyo shamba akituuliza kwenye tulitoa title deed ya shamba yake. Uko na plan? Babe. Babe.
Ai, simple, simple sweetheart. Tutamwambia tu mwanafunzi wake ndo alituuzia hiyo shamba na sisi tunataka pesa yenye tulinunua na hiyo shamba. Akishaturudishia, yeye ataenda deal na mwanafunzi wake. That is very simple. That is very simple.
Babe, I just hope this ends well.
Sweetheart, kuwa positive. Everything will surely fall in place. Actually, mi na feel ni kama heavens are connecting with us. We have been really searching for a piece of land. Ni kama hata aki Mungu.
No.
Ni kama Mungu amejibu maombi yetu.
We ni sawa, fanya hivi, we mwende tumalize. Mwite basi tumalizane.
Alright, acha nimuite.
Sawa?
Minute. We, KADUSKO.
Mshamaliza?
Shamaliza deal.
Sasa basi sina shida.
Unajua lazima nisikize my wife.
Wanawake lazima wabembelezwe. Lazima wabembelezwe. Na yako ilikuwa tamu. Pole pole pole, ndalipa. Ndalipa hiyo.
Na hiyo 500 yenye tunakupea.
Hapana, hapana, sina mimi niko na pesa zingine. I have money. Ama ni so mumeamua aje?
So, me and my husband here, we are interested.
You are interested?
We are interested.
Ah, nilijua lazima mtakuwa interested.
Tutanunua hiyo shamba.
Mtakosa aje kuwa interested? Oh, hii ndio yangu. Pole pole mkubwa, pole.
Mele, unataka tu cancel hii deal?
Hakuna haja tu cancel deal juu ya chai. Hakuna haja. So if you are interested, then let us go straight to the signing. Si ndio?
Ah, wait, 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 wait. Before we sign, huh?
Eh.
I have an inquiry. Okay, we have the title deed hapa.
Aha.
When can we see the piece of land?
Shamba si lazima muone, si muona title deed.
No, hatuwezi work hivyo. These things can be generated online.
Hapana ndugu yangu, ukishaona title deed si lazima uone shamba yenyewe. It's just like a pregnant woman. Si lazima uone mtoto ndani ya tumbo ndio mimi nako pregnant. Hapana. Ukiona tumbo imefura, just know she's pregnant. Nimeonyesha title deed. Shamba iko. Shamba iko madam.
Unauza shamba ama uuzi shamba?
Shamba nauza.
Yes, tupeleke tuone, period. When?
Mnataka kwenda kuona shule ya shamba?
Unauza ama uuzi?
Okay. Ah. Madam, nimekumbuka. Kwa shule yetu kuna kuanga na academic clinic. So what you are going to do after midterm, mtakuja the fourth week kwa shule yetu. Mkishakuja mtakuja mkijifanya my guardians.
So we'll represent your parent.
You represent my parent, you are getting it. You are getting it. Alafu sasa from there ndio mtaweza kuona hiyo shamba. How is that plan?
So that's a brilliant idea. What do you think? Unaje babe?
Unaona aje babe? Babe, unaona aje? Oh, pole. You said your name was Oh, it's a good idea.
It's a good idea.
That's your name.
It's a good idea.
It's a good idea.
Thank you.
Can you stick to your lane?
Oliver, nimesikia umemuita babe nikadhani anaitwa babe pia.
Where?
Pole.
Thank you.
We have a deal.
So we have a deal. Sasa basi, it was a pleasure.
It is nice doing business with you.
You too.
Sasa hii tutaenda
Hapa hiyo hakuna haja muende nayo juu sasa unajua hujalipia, lazima muone shamba kwanza. Si ndio? Washamba kanyi lazima mnunue kashamba kusema ukweli juu.
Hii dunia si mzuri. Si mzuri. Sasa tunaweza maliza chai alafu twende.
Malize. Si umesema unalipia hiyo?
Ah, hii nitalipia.
Oh, sawa.
Yes, come in.
Excuse me, sir.
Yes, Nancy, how can I help you?
Well, sir, I really don't know how to tell you this.
If you cannot speak right now, go back to class and come back composed like a composition.
Okay, sorry, sir. It's just that I wanted to ask you kindly confirm if you have the school's title deed.
Ati I check if I have the school's title deed.
Eh, mwalimu tafadhali, ebu confirm if you have it.
Sasa title deed ya shule inakuhusu nini wewe?
You see, mwalimu, today as I was going to the staff room, I overheard KADUSKO and the school worker wakiongea.
Joginda, guess what?
Umepass exam.
Pana napasaje exam? Acha ujinga pia wewe.
Hai.
Nikwenda kuambia wale clients wanafaa kununua shamba ya shule wanakam kesho.
Yeah. Wanakam kesho?
Eh.
Hapo sawa.
Brother, nakwambia tunaomoka bana, kadili kalivana hii shamba ya shule lazima tuuze.
Manze. Sawa, ukimaliza nao kesho, ile shangu utanipatia kama vile kwa tumeongea.
Shako lazima ndakupatia ndugu yangu, shako lazima ndakupatia.
Si unajua mimi ndo nilikusaidia kuiba hizo title deeds kwa ofisi ya principal.
Wewe na manzo ulifanya kitu ya maana juu kama si wewe, singe manage kuiba hizo title deeds kwa ofisi ya Prince. Ulifanya kitu ya maana sana. So lazima shako ndakupatia. But kenye inanifurahisha ni venye clients wako committed. Imagine washanilipa deposit already. Washanipatia deposit ya shamba ya shule already.
Walishakupatia deposit?
Washanipatia ka deposit.
Yaani KADUSKO alishakupatia deposit na hujaniambia? Unataka kunitoka?
Hapa hapana, relax, nataka kukutoka. Nifanyie deposit walinipatia vile tulikuwa mid term. So mimi venye nilipatia si nikapata matumizi nikatumia hiyo pesa. So nikasema sitakuambia juu ningekuambia ungetaka nikupatie do wenyewe. Na kusema kweli sikuwa nayo. Sasa juu wanafaa kam kesho ndio maana nimeamua nikuambie leo.
Sawa basi, unajua kwa hiyo deposit hiyo ni share yako ulitumia. Mimi yangu ibaki tu vile vile.
Wasi nipatie hata kitu.
Kuna si tulikubaliana.
Sasa basi sina maneno basi.
Na walikupatia pesa ngapi?
Walimpatia 200.
200.
Eh, 200.
Yaani KADUSKO ulikula 200K peke yako.
Si 200K, hata ujinga, 200 shilling.
200 shillings?
Eh, wangenipatia 200K mimi hata singekuwa kwa hii shule. Sasa ningekuwa nimeenda kujenga nyumba Buruburu.
Ai, hawa customers wanakupatiaje 200 shillings kama deposit ya shamba?
Joginde, hiyo pesa iko sawa ka deposit. That's the half of the price yenye nilikuwa nimwambie. Iko sawa?
Kwani uliuzia shamba pesa ngapi?
Si venye uliniambia 500, 500.
500 what?
Si 500 shillings.
500 shillings?
Eh.
KADUSKO nilikuambia uuze shamba 500 million, sio 500 shillings.
Ulisema 500 million?
Eh. Unauzaje shamba ya 50 acres 500 shillings kusema ukweli?
Hai Joginda, kusema ukweli mi hai, kwani masikio yangu iko na matope? Ni kama masikio yangu ilikuwa na matope hiyo siku.
Nilikuambia 500 million.
Walai Joginda, kusema ukweli mimi sikusikia jina million, nilisikia tu 500.
Nilisema million.
Ulisema million?
Eh.
Gai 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 gai. Nasikia Joginda vile niliwa convince nikamwambia hii shamba ni 50 acres na eka moja ni 10 bob. Ai. Kwa hivyo watu walinikon.
Walikukon.
Mimi nadhani mimi ndo niliwakon. Juu hata vile niliwaambia nauza shamba 500, hakubagain. Hakubagain imagine.
Oh, ulichoma bana.
Ay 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 ay.
Na title deed iko wapi?
Title asikuwapatie, wanafaa kuchukua kesho. Wakamkuangalia vile shamba shule inatoshana.
Oh, sawa. Wakujao kesho kununua kuconfirm hiyo shamba. Waambie bei imepanda ni 500 million.
500 million?
Eh, na wakikataa warudishe deposit yao.
Ah, pesa nao siwezi rudisha pesa. Afadhali hata tuuze hiyo 500 kwani hii shamba si yetu, tutauza ina shida. Tuuze so tano kwani iko nini?
KADUSKO hutaki kuomoka.
Nataka kuomoka lakini ai 500 million si kama mtu ana, alafu hiyo ni pesa mingi. Mi bado ni mwanafunzi, wewe ni school worker. Tuchukue pesa yenye, tuchukue pesa ya ligi yetu.
Cheki, wewe utawaambia vile nakuambia.
Ai, kusema kweli Jogina, mimi nikishika 500 million sasa nitakuwa na kiburi. Hata nitakuandika kazi.
Cheki, wewe utafanya kitu nimekuambia.
Sasa basi sina shida. Sasa tufanyaje? Tuende kitchen.
Ukanipatia hata chakula za walimu hivi ni kule kule. Ama hata kimkate kiko kitchen hivi.
Sasa kuna mkate nilikuwa nayo nilibakisha.
Walai.
Labda nikupee hiyo.
Mkate, kuna kimkate. Tuende hivi wala. Ndio wala kwa my favorite school worker.
Walai.
Kwa hivyo kama kuna kimkate tushuka nipatie.
Sawa basi.
Tunakwambia niko njaa mbaya.
After sasa nimetoka staff room, ndio nikasema lazima nipitie kwa ofisi yako nikikwambia. And that's why I'm here.
You know, Nancy, mambo ya KADUSKO isikushtue. You know, KADUSKO hakuangi na kichwa mzuri.
Yes.
In fact, hiyo title deed niko nayo. If there is a place that is secure, ni hapa.
Yes.
Because nakuanga nimeiweka hapa. I usually have
Mwalimu, talk to me, what is happening?
Ai.
Mwalimu, umeiona?
Ai. Hiyo title deed haiko hapa. Hiyo title deed haiko hapa. Ai, hiyo title deed haiko hapa.
It's long gone.
Ai.
Huwezi ipata hapo.
Ah, no. Hiyo title deed.
Haiko hapo mwalimu. It's long gone. Ni ukweli. I told you. Then it's true. KADUSKO wana plan kuuza hii shule aki. Tumeisha.
KADUSKO. KADUSKO wewe.
Criminals. Mwalimu, na nilikuambia.
KADUSKO wewe.
Mwalimu, does that mean tumemaliza kusoma tu hivi?
Can you shut up? I'm trying to think.
I'm sorry, sina ubaya.
KADUSKO wewe. KADUSKO wewe.
Hata si nyinyi muona vile shule yetu ni kubwa.
We.
Hii shule na hata huko chini, huko bado ni shule yetu.
Hii shule ni kubwa.
So hata hizi building bado ziko part of the school. It is 50 acres.
Si shule ni kubwa.
Gani hizi?
50 hizi bado ziko part of the school.
Aya.
Kusema ukweli mimi shamba imenifurahisha.
Imekufurahisha?
Actually hii ndio shamba tulikuwa tunatafuta.
Na ndio maana nimewambia nyinyi mmeangukia hii shamba na ni 50 acres. Hadi hizi buildings ziko part of that land.
Hizi zote.
Hizi zote, hii building iko part of that land 50 acres.
Hadi zile.
Nakwambia nyinyi mkishanunua hii shamba, mnaweza weka kitu yenye mnataka.
Ayeyeyeyeye.
Kama mnataka kuweka club mnaweza weka bado.
Aha.
Juu shule imetuchokesha pia sisi kama wanafunzi.
Actually mimi nilikuwa na plan ya kuweka mali ya ujipawa.
Mali ujipawa.
Kubwa tu.
Ah, usikuwe na wasiwasi. Then you have the right place. Sasa you have the right place.
Asi basi let's get to the signing ya title deed basi.
But before to sign title deed, kuna changes nilikuwa nataka kumake kusema ukweli.
Changes za nini?
Za payments. Jule bei niliwaambia yenyewe kukuuza shule 50 acres 500 haitaweza.
Bei tena.
Hiyo bei nitabadilisha.
Ah, si tulishaongea na tukamalizana.
Sikatai tule ndio principal anakuja.
Nani?
Prince, tufanyeni aje?
Principal? Prince wenu wako
Ndio anakuja. Tufanyeni aje? Jifanyeni mnanipigia kelele juu ya kufail mtihani, ndio akifika hapa amini.
ataamini.
Ataamini nyinyi ni relatives wangu.
Haina shida. Wewe kijana, wewe nakukataza usikii?
KADUSKO. Eh? We, mamako anang'ang'ana kukulipia school fees, lakini kazi yako ni kucheza tu shule, si ndio?
Hapo
Sema.
Hebu piga magoti kwanza.
nimepiga anti yake.
Umeshinda ukisema uta improve, uta improve, uta improve.
Piga magoti.
Toka form 1 usha improve.
Nita improve haki yangu, nita improve sasa.
Usha improve. Wewe ndo mjinga kwa familia yetu.
Ndakuwa pole anko, najua nitabadilika haki.
Wewe. Usitupime, unasikia?
Utabadilika aje?
Grade itapanda.
Mbona kuaibisha?
Tangu lini? Tangu lini eh? Ama unangoja uchemshiwe vitabu kunywa kama supu ndio hiyo grade ibadilike?
Unataka dhufu? Unataka dhufu?
Hapana, hapana, hapana anko.
Ni dhufu unataka?
Ai mwalimu nisaidia haki, ai ni hivyo mtaniua haki.
Wewe.
Hakuna mwalimu anakusaidia, wachana hii mambo. Huyu anafaa afunze adabu.
Mwalimu. How are you?
Habari?
Mwagi.
Mongi. Habari sana.
Usome wewe. Habari yako mwalimu.
Madam, mzuri sana. KADUSKO, always in trouble, si ndio?
Yes sir.
Yes.
Ha?
Actually mwalimu, they are not punishing me. Wananijenga. Wananijenga. They are doing something very good and I'm proud of you uncle. Auntie, I'm proud of you.
You're welcome.
Mwalimu ukiona unanipiga, they want me to improve.
Lazima asome.
Wanataka ni improve. Juu kusema ukweli, after they came for the academic clinic, mwalimu aliwaambia kuna kaujinga niko nako.
So wakasema wakuja hapo wanipige kaujinga katoke na anko. Asanteni sana kwa kuniadhibu.
Karibu, karibu.
Auntie, asante kwa kuniadhibu.
You are very much welcome.
Juu naelewa. Imagine my uncle here. He's an helicopter. No, I mean he's a pilot.
Pilot.
Yes.
My auntie here, yani shindano, so, I mean daktari.
Yes.
Yani ni watu wanafanya makazi kubwa kubwa, lakini mimi na ujinga, I'm a fool. And a fool. Yeah, kwetu hakuna mjinga kwetu.
Hakuna mjinga kwetu. Wewe, I'm disappointed.
Jumi, I know, I understand. Mimi ndo narudisha familia yetu nyuma. And they are doing good by punishing me because pia mi lazima nipite mtihani nikuwe pilot.
Kabisa, kabisa.
Because my uncle here is an engineer. Mi nani nikuwe mtu wa sewage kwetu?
Exactly. Eh.
Imagine hata yeye mwalimu.
It cannot happen. Auntie yangu hapa ni daktari.
Tuweze kubali.
Mimi ndo naanguka mtihani napata hii, hapana.
Yes.
Nitabadilika, nipigeni kabisa.
Nataka ubadilike.
Hii imetosha, hii imetosha.
Nitabadilika. Nitabadilika.
KADUSKO,
God love you, bless you, sir.
where are your parents?
Apparently, my parents, they did not make it to come for the academic clinic. They are not around. They sent my, oh, they traveled.
They traveled.
So they sent my uncle.
His name Mwangi.
His name is Jogona Mwangi.
Mwangi. Mwangi. Mwangi.
His name is Mwangi, and my auntie here, her name is Elizabeth.
Lillian. Lizzie.
Lilian, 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 Lilian.
Yes, that one.
Yes, yeah.
Nyinyi ndio mlitumwa na wazazi wa KADUSKO
Ndio
Ni sisi
Kabisa,
ametumwa, ndio
mzazi ametuma tukuje
kabisa.
ametumwa, ndio ametumwa.
tumsamehe.
mkuje muuziwe shamba, si ndio?
Anasema mambo iko shambamba. Anasema mko
Tuko shambamba mwalimu,
Oh!
shambamba venye mmevaa.
tuko shambamba kabisa.
Wako shambamba.
KADUSKO,
Uko sawa.
Yes sir.
do I look stupid?
You have said so, sir.
KADUSKO, do I look stupid to you?
Mwalimu ndio unasema you are stupid. Mimi sitasema.
KADUSKO, unawezaje iba title deed ya shule ulete customers kwa shule yangu uuzie shamba ya shule yangu? KADUSKO, unawezaje leta shamba ya shule yangu?
Yes sir. Waliiba title deed.
KADUSKO, shamba ya shule yangu.
Waliiba title deed. Human beings are wicked.
Na nyinyi?
Uncle, nasikia title deed iliibiwa.
Eh? Nyinyi magaidi kama your nephew. Can you get out of here before niite polisi mshiko kwa sababu ya kujaribu ku Toka hapa.
Uncle, auntie.
Anko ni wewe.
Eh?
KADUSKO, rudi hapa.
Yes sir, mwalimu.
Anko nini? Anko nini? KADUSKO.
Yes sir.
Can you give me that title deed right now?
Eh?
KADUSKO,
Gai.
nakwambia nipe hiyo title deed sahi.
Ndio mwalimu. Kusema kweli hata sijui nilipata aje.
KADUSKO, umeamua utakuwa ujambazi, si ndio?
Hapana.
KADUSKO, piga magoti.
Wanataka
KADUSKO, nimesema upige magoti.
kuniombea?
KADUSKO, sikuombei wewe, mahali umefika hata maombi haiwezi kukusaidia, umesikia?
Yes sir.
Wewe ni mtoto wa shetani. Eti wewe ni mtoto wa nani?
Shemeji.
Wa shetani.
Ai, ai.
Shindwe. Nakwambia wewe ni mtoto shetani. Shindwe.
Sawa shetani.
Yai, KADUSKO ni kama usiangi.
Shetani. Wewe ni mtoto wa shetani.
Wewe ni mtoto wa nani?
Wewe ni mtoto wa shetani. Pole. Ai, ni mimi mwalimu. I'm sorry sir. Pole mwalimu, pole mwalimu.
KADUSKO, KADUSKO, pita huku.
Yes sir. Eh?
KADUSKO, pita huku.
Yes.
Unaenda staff room. Kula inaenda mwalimu. Kula ni kipita.